Mwenye iko na doute ya kusema juu ya problème yenye président anaitika hii causerie dialogue na Bakongole baka pale. Président Tshisekedi hakukuwaka na katala dialogue, mais alikuwa anasemaka dialogue ya namuna gani? Yeye dialogue ilikuwa yenye alikuwa anatafuta ilikuwa na façon yake, na bebiko nalomba dialogue ni ya ingine façon. Bien, alikuwa anasema moi je vais dialoguer avec qui? Donc anapana maconditions, mimi naweza dialoguer na bafulani, mais hapana bafulani. Premièrement, ba monseigneur Ambongo, ba abbé Nshole balienda mu mouvement yenye ilikuwaka ya kisirani, balienda mukanda. Unaona mutu juu ya kisirani banamutosha ako nyama yenye alikuwa anakula, anasema mafu ngoya tu niende kwa huyu malgré que mimi naona tu ni vya habiko vya bien, meacha tu niende juu huyu mtu ananitosha ako nyama yenye nilikuwa nakula. Nitaka sema nini par là? Église catholique, niseme convention catholique yenye ilikuwa kama église, pardon, ma école zote zilikuwa conventionnelles na catholique. Muangalie franga pata walikuwa nalipaka. Tous les églises conventionnelles catholiques, pardon, tous les écoles conventionnelles catholiques, ukiuliza mzazi alikuwa analipia mtoto ngapi, mutasikie $400, $300, ya kidogo ni $250. Mena sasa na pia piga calcul ya parent, mtoto mmoja alikuwa analipa ngapi ku mwaka moja? Mu mwaka $400 fois 12, upige calcul fois 10 iko $4000. Nasikia $4800. Mena $4800 fois nombre ya batoto be balikuwa inscrit kunini ku école conventionnelle catholique ni mamilliards. Mena après pale usikie tu directement président anakia anasema niet hapa vitu yote vinakuwa bure. Niambie wewe mulikuwa pale unaweza sema nini? Hata kukufu unaweza muua. Mais habiko banayua kwanza kama keno ile iko inscrit mu nani yenye ilikuwaka même mu nani iko inaandikiwa nijua bakuifataka. Eske munaya kama mu constitution yetu ile iko gratuité de l'enseignement iko nini, iko na article yake, oui, iko ndani, iko inscrit, mais haba hawezi ingiza bakabila bange itiaka hii nini initiative yenye président likamataka ya nini saka 45 territoire, nani mwangilitikaka na bafanye ile juu ya développement ya nchi? Hakuna. Mena ba abbé Nshole na ba Ambongo balingia mu mouvement yenye ilikuwaka ya kulipisha kisasi. Mwa ile mouvement ya kulipisha kisasi bakapenda bafanye kitu yenye banaita rapide fait. Mu sens gani? Un, Kabila libarasira kana bambia huyu ni petit hayo yenye kwamo shi tuko na armée, tuko na politique na tuko na marelation mu niveau ya nje, kila kitu iko bien installé. Nyie mukuye tu mutangalia vyetu tutamufanizie. Njo maana unaona nabo bakajiallier na Kabila. Mais nisibadanganye, mutu asibadanganye. Profondeur ya problème babongo balikuwa habaijua. Mi natasema hivi, munaona ba monseigneur Ambongo na ba abbé Nshole balingia kwanza saidia opposition juu ya kisilani na ile make ene ya kuona bana batosha ako makuta balikuwa na kulaka, mais profondeur ya politique ya hii vita, fondation yake balikuwa baimaîtriser très bien. Mu sens gani? Sa yenye banaenda kwa Ndayishimiye, Ndayishimiye anabatoshea sasa carte originale, anabauliza: est-ce que c'est vrai vous êtes les Congolais? Oui. Vous êtes les opposants, mais est-ce que vous êtes les Congolais d'origine?
Tout d'abord les Congolais. Oui. Ok, si vous êtes Congolais, attends moi, je vais vous montrer. Anatosha carte yenye iko original ya nini ya plan, pardon, anatosha carte yenye iko plan sasa ya cope yenye iko entre Kabila na Paul Kagame. Carte iko hayo, carte iko hivi, même muyue hivi, ile carte ni Kabila na Kagame na Nangaa alikuwa haijue. Nangaa na kia biyu hapa nyuma na jiko muregre aisha shindwa jinsi ya kukimbia. Carte iko hayo. Kagame anaangalia déjà Tshisekedi anakuya haribisha cope yote yenye ilikuwaka depuis miaka yote, ngizi anaiharibisha, habakupata kile opportunité ya kukata déjà Kivu wakati ya Kabila mu 18 ans, bakaya kama biko naenda mu rythme tu normale, Kabila kaba zubarishaka mwile. Sasa njo baliongea na Kabila juu Kabila arudie tena mu rébellion. Banamwambia hivi: "Papai, kuya tuendeleshe cope yenye tulikuwaka na we naye, wewe ulituzubarishaka, hatukukupaka mena, tunafanya hivi, weye kuya unabakia hapa compte que no wewe uko unafaa rébellion, saa yenye tunakusaidia na basoda na barmema na kila kitu déjà, juu tuko na bafrançais, tuko na kila batu donc wanatupatia poa. Weye yako weye ni kwenda kamata Kinshasa, mais à condition tunakata ikote, manake shi tunabakia muikote, ulisha tuacha ngizi tu ilikuwaka, mais wewe unakuwa président Kinshasa, donc tunakusécuriser na unatusécuriser." Okay, sawa. Kabila ukaitika, tunaendelesha cope yote bien. Et puis de deux, kama unakatala, angalia basha kukucondamner kule, ushakuwa condamné à mort, vitu yote angalia vyako bananza vikule sirse, kuya tufanye hii cope na we usinye de nouveau. Kabila lisinye na Kagame de nouveau que no ye iko nakuya akwe chef de rebelle mwenye ndio mwata représenter rébellion yote mwiko naenda kamata Kinshasa, mais à condition hii Kivu yote en général, y compris Ituri, asitie tena mu carte ya Congo. Kongo haitabakia na ile carte, batakata maramba, banatia monnaie yabo, drapeau yabo, kila kitu. Kabila liaccepte, mais ile cope baya mbongo bale ba mbongo bote abayue, bashole abayue, y compris huyu Nangaa alikuwa habijue. Nangaa alikuwa muluyenge tu ya kusema tu tunaenda rébellion ya mupya na tunaenda kamata Kinshasa, mais balie betu ni Banyarwanda be banatutia mkono juu tutabafa nini, tutabachanga tu mwile ngisi tunachangaka na tunafaa tu tena ngisi tukua na Banyarugabo banani, mais ile cope ya balkanisation habijue. Hapa sasa njo iko okurasa Président wa Burundi sana atoshi ile carte, anabaonesha na anabapatia, anabaonesha ABCD, kila kitu kisiko inaendeka, na anabapatia manani zeziko fiable. Mwangalie na téléphone numéro i, mwangalie na mzungu mwenye aliingia mwile cope ni huyu na huyu, mwangalie ipe iko hivi. Bayambongo bakasituka, bayambongo na bashole, ah, iko pe iko njo hivi ase, kama mimi nadanganya mwite hivi, kama mimi nadanganya muone hivi. C'est vrai, eh. Basi munawaza Tshisekedi iko na résister pourquoi? Ona vyenye Tshisekedi iko na résister yako. Tshisekedi anasema hivi: nyie mko Bakongole, hii cope ya kubalkaniser nyie amubijue, na kama muna appuyer Kabila, maana muko na appuyer balkanisation juu ye aisha coopérer na vie yake batabalkaniser. Mie niliingiza basoda yangu pourquoi? Puisque sasa nye batakata Kivu na mie batanipiga banitoshe juu batie mutu yabo ikuwe règne ya Batusi na Burundi na ile de Kivu. Njo maana uliona mi niliua cope miziko balinipenda banitie ndani, njo mi nikakatala juu na mie niko muhutu. Angalia njo situation. Ah, njo bayambongo bakasema eski Kabila anaweza tuingiza mwa hii piège? Akawambia anapasha baingiza mu piège yenyewe amutajua juu ni président mwenye iko na influence ya depuis zamani. Ona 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 kila kitu, c'est vrai. Sasa président wenu anasema hivi: mukiyua vérité kisha munayua que no pays yenu mukafanya erreur iki inaenda mu mikono ya Banyarwanda na Banyanganyi na Bazungu, manake na nyie mutakuwa sabu bipepeo muko muKinshasa, hamutakuwa na mot dire. Na iye muko munasema oh no, tuanze tunégocier nini, hamutafanyaka hayo. Oh no, juma atakuwa président, hamutakuwaka hata na saa ya kusumulia na saa ya kusema unata sema bana kupum Unataka sema bana ona situation iko hivi hivi, ona be banajificha nyuma ya hii, bana bapa bapla ya batu banajificha nyuma ya ile bitu. C'est vrai eh. Basi bakaikala bakasema kweli, kama ni ile kama ni ile hapana, hatuwezi fanya tena erreur. Akamwambia ni kweli, c'est vrai, ndio njo bakaona maki tuko nyuma ya Kabila, tunawaza kama ni Kongo njo tuko na soutenir, kumbe kule kumwisho kuko kope ingine. Maki sie tunaonekana maki njo anaweza sana population ya mingi najua ikope, mais ba politicien ba mingi nabo ababijue, mais muko batu be banabijua bamwa bamwa, mais nyie njo banabifichika bili biko nasema ni bongo, abazipenda babijue. C'est vrai eh. Nani mwanaweza tupatie hii témoignage? Fulani anaweza bapa na fulani anaweza bapa na fulani anaweza bapa. Mais na après pale États-Unis bakaita Sassou Nguesso, bakamuprépare Sassou na bakamwambia Sassou, uko na France na France shie njo benye tunatuma naishi na we njo mwenye uko sa mwenye uko muKinshasa, uko voisin proche, angalia ngizi utaongea hivi hivi. États-Unis njo ilimuita Sassou mbele kwanza hapa bakuye baopoza. Tshisekedi akaendaka kwa Sassou, bakakutanana bakaongea. Tshisekedi akarudia États-Unis kaita Sassou Nguesso, bakamuonesha ngizi gani ata jouer carte. Sa banatoka kwa Ndayishimiye banashuka Kinshasa. À partir ya Kinshasa Sassou anabaitisha. Sassou kubaitisha, bakaenda banafika kule, Sassou naye anabaonesha A B C D, banasema mbone vitu viko kweli. Balitoka kwa Sassou na banavunjika moyo, abiko tena courage naisha. Mena sabo banaona maréalités na mavérités zinatoka vya sasa, mwenye atatoka tena hapa anaenda faa marche, wala tunakuwa contre Tshisekedi, tunasikia kama tuko tunatoka mosa ba traître, amone kama tunakuwa sa ba traître na maake carte gizi na jouer atujue, mais sauf mwenye iko sa vile kapulipuli moya hivi mwenye ayo yenye iko ndani ni Monsieur Kabundi wa Kabundi. Kabundi wa Kabundi iko maintérêts mwa zenye iko sa vile mtoto mwenye anaona $100 banamupa haya ijera kata siku moja anapata ni main dolari zinaenda kila nazo mabombo mabazoka, mais siku baba anamupa $100 anapata bazimu. Njo Kabundi wa Kabundi ule, na njo tu ule mwenye angali na kwa sababu iko nasemea kukotea Kabila hayo yenye iko hapo, mais le reste biko na regretter. C'est ça njo président Tshisekedi anabaonesha on peut faire l'opposition ya mwinchi yetu yenye iko entre nous, na mie niko tayari kuongea na nyie kyote kenye munaweza sema tufanye, tutaifanya, mais entre nous les Congolais, mais bale wengine hapana. Kabila hataonekana mwa hii dialogue puisque déjà haiko pamoja na sie, munaisha sikia dégâts yenye kwao de deux mwenyingine mwenye hata participer bale bamwize banyarugabo banani bale hakuna abiko biko déjà mu rébellion. Nangaa hata participer jua nini déjà basha musanctionner et de deux iko nabo kule, mais nyie betuko nabo na nyie hapa Kinshasa, mukuye tutumike pamoya, tufanye front contre Kagame, muone kama taréussir. Si kama munanirassurer mutakuwa na mie bega kubega, tunakamata gouvernement si wote tunaibeba facilement. Ndio, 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 okay, sawa basi. Et c'est comme ça Tshisekedi alibambia mimi niko tayari, niko tayari, tutaongea na tukishaongea tufanye yenye nchi itafurahia, ka tufanye na population yetu ione kama tunaisaidia. Sasa mkifupi ni kufanya nini? Sie bote tudénoncer Rwanda mukinywa yetu juu ya nini? Tuaffaiblir ile force yenye ilikuwa mu opposition yenye Rwanda iko na profiter kwayo, tuiaffaiblir entre nous, kisha tuattaquer Rwanda mu maneno, tumwattaquer ku media, tuattaquer ku matelevision, tumuoneshe combien de fois ye njo agresseur. Mutaona tunamwaffaiblir hata kuwa na ile tena force. C'est vrai tufanye okay, njo byenye biko na sai na njo ile dialogue biko banangoa baimettre en place, mais bakakawia juu mina ba politicien tu ni ba politicien batakia tena bafa nini, batabapa mamakuta nyuma banaweza baambia vile mena nyuma mena mimi na kama saa hii baisha itika na banaya me mwataitika kule le franc maki anaitika kukua mwile ngambo na basi pale déjà jua shayo vérité maki anaitika kwendi ile ngambo.
Et c'était ça njo nilipenda niba tupartage na nyie kufungula masikio juu kuwa bengine abiko sikia Lingala humu bien na bengine basikie français bien, njo ile tulipenda tudévelopper mu Kiswahili.